Wasanii wawili ambao juzi tuliwaona kama marafiki wa karibu wenye upendo na kuthaminiana wameshagombana, na hii ni mara baada tu ya mmoja kati yao Rushayna kuweza kumtupia maneno mabaya ambaye ni mume wa rafiki yake Hamisa Mobetto. Katika interview ambayo alikuwa anahojiwa, aliweza kuropoka akazungumza kuhusiana na muonekano wa Stephane Aziz Ki kuwa ni mbaya, ana mdomo mbaya. Yo alizungumza fulani hivi kwenye namna ambayo hata kibinadamu haijakaa sawa. Sometimes we need to respect each other kwa muonekano wa kila mmoja, kwa sababu Mungu pia amemuumba kila mmoja kwa mfano wake, lakini pia amemuumba kila mmoja kwa muonekano wake ambao yeye ameona unampendeza. Sasa inapotokea mtu unadharau muonekano mwingine na kwa sio fresh, sometimes inaweza kawa unajikosesha hata baraka kwa Mungu ambaye amekuumba. Lakini baada ya kuzungumza hivyo, mashambulio yakawa makubwa sana kwa mashabiki wa Stephane Aziz Ki, lakini pia mashabiki wa Hamisa Mobetto, na imesababisha Rushayna kukosa amani kabisa. Na tunafahamu ni jinsi gani ambavyo Rushayna alikuwa karibu na Hamisa Mobetto, hata kwenye harusi ya Stephane Aziz Ki alikuwepo. Sasa baada ya hayo yote, Rushayna akarudi kwa kwenda kwenye DM za Hamisa Mobetto na kumuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya, kwani hakuwa ametarajia kulenga hayo yote ambayo yanaendelea. Lakini kitu ambacho inawezekana ikawa wabongo wengi wamekilaumu ni kumuomba msamaha Rushayna, kumuomba msamaha Hamisa Mobetto kwa Kiingereza kutumia lugha ya English. Inawezekana ikawa ni kosa kwake, sometimes haileti maana, unajua tena maslahi yao. Akawa ameomba msamaha, lakini ilikuwa ni siku ile ile ambayo amefanya ile tukio. Kesho yake asubuhi akaenda kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya, hajapendezwa nacho, kwani ni kitu ambacho kimekuwa harassing kwa Hamisa Mobetto na kinaweza kumkosesha raha.